Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo maalumu ya fiqhi, na leo katika darasa yetu ya tatu tutazungumza kuhusu maana at-tahara, maana ya tahara na taksim at-tahara, na vile vile vigawanyo vya tahara. Ndugu zangu Waislamu, neno at-taharatu katika lugha ya Kiarabu tushir ila maana an-nadhafa, linaashiria maana ya usafi, unadhifu. Na kwa upande wa kiistilahan au kisheria wanasema kwamba hiya izalatu kulli ainin mustaqdharatin, ni kuondoa kila kilichokuwa kichafu na kibaya. Amara shari'u biizalatiha, sheria imeamrisha kukiondoa na kukusafisha kwake. Au ghuslu a'dha'i makhsusa bisifatin makhsusa, au kuosha viungo maalumu kwa namna maalumu. Kwa hivyo hii ni definition ya usafi, kwamba unaondoa uchafu wenyewe ulioamrishwa na sheria ya Kiislamu, au unaosha baadhi ya viungo maalumu kwa namna maalumu. Hiyo ndio definition ya tahara lughatan wa istilahan. Ama upande wa taksimu at-tahara, vipi tahara tunaweza kuigawa? Namna ya kutaharisha, kuna taharatu min al-khabathi, kuna kusafisha, kuondoa al-khabath. Al-khabath ni najis, kuondoa najis, uchafu mbalimbali, ikiwa damu, ikiwa usaha au chochote kile najis unakiondoa, si kizuri. Wataharatu min alhadath, na vile vile unaondoa kifungu cha pili hicho, hadathi wenyewe imekupata. Na hadath inawezekana ikawa ndogo, yani haja ndogo au haja kubwa inaitwa asghar. Na hadathi kubwa hapa ina maana kwamba umepata janaba na mengineyo, kama tutakavyoona ufafanuzi wake. Kwa hivyo najas, kusafisha tahara iliyo, yani kwa maana ya najas hii ni kuondoa najis iliyoganda katika mwili wa binadamu au iliyoingia katika nguo yake au pale pahali. Kwa hivyo unaondoa hii na kuisafisha. Hii wanaita taharatu an-najasi au taharatu al-khabathi. Ama taharatu al-hadathi, kusafisha hadath ni hala ambayo we inakuzuia kisheria. Kwa mfano inakuzuia wewe kutokusali, yani hujajisafisha katika mwili wako, kuna haja ndogo au kuna haja kubwa ambayo lazima uende ukatekeleze na kuondoa vitu kama hivi, au kuna madhi au kuna wadii au kuna najisi imeganda katika mwili wako wowote vile. Kwa hivyo inakuzuia wewe kuto kutekeleza ibada, ikiwa ni ibada ya sala au ibada ya tawafu na mengineyo. Kwa hivyo hii ni hali ambayo inakuzuia wewe kuto kutekeleza ibada Ya sala au ibada ya tawafu na mengine. Na sababu zake kama tulivyosema, inawezekana ikawa khurujul bawl, kutoka mkojo, au ghaid au haja kubwa, au hata arrih, kutoka upepo, ukatoka upepo. Hii wanaita hadath, hadath limetokea kitu. Lakini najis ni kwamba umeingiliwa na kitu kutoka nje kuingia katika mwili wako, mfano damu, usaha au chochote kile ambacho kimeingia katika mwili wako. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio maana at-taharatu na taksim at-tahara. Inshallah tutaweza kuelezea namna gani kujitaharisha na najisi hizi kwa njia gani. Wallahu a'lamu wa ahkam.